Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwenye habari zetu za MMU jioni. Jina langu ni Mwaluse Meshak.
Nami Shukri Osman.
Karibu. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Eldoret walizua kizaazaa dhuhuri ya leo na kuwapa polisi wakati mgumu walipoandamana wakitaka kurejeshwa kwa aliyekuwa msimamizi ama kiongozi wa taasisi hiyo Edgar Kisanya.
Inaripotiwa kuwa Kisanya aliyetimuliwa chuoni humo alifanya jaribio la kutaka kujitoa uhai kwa kunywa sumu kutokana na uamuzi wa mamlaka ya chuo hicho.
Wanafunzi wanadai kuwa alitimuliwa chuoni humo bila makosa yoyote. Elvis Kosgei anaarifu kutoka Eldoret.
Na kwingineko ni kwa yule jamaa aliyefikishwa mahakamani mapema wiki hii kwa kuweka mwili wa mke wake na mtoto wake wa umri wa miezi 8 waliofariki miaka 3 iliyopita ameendelea kuwashangaza wengi baada ya majirani zake na watu walioshirikiana naye kwa ukaribu kusema kwamba jamaa huyo alikuwa na tabia zisizo za kawaida.
Inadaiwa kuwa mtazamaji, mwanaume huyo alipenda sana kula nyoka na wanyama mwituni. Na tukisonga mbele ni kwamba shughuli zimetatizwa katika bunge la kaunti ya Kisumu. Hii ni baada ya kundi la vijana kuvamia kikao cha leo.
Polisi walilazimika kutumia nguvu kurejesha utulivu kama anavyoripoti Rashid Ronald.
Tukiachana ripoti hiyo ya Rashid Ronald ni kwamba vita vya maneno kati ya naibu wa rais William Ruto na mwanaharakati Boniface Mwangi inaonekana kuchukua mkondo tofauti.
Hii ni baada ya naibu wa rais kutishia kumpeleka mahakamani, huku mwanaharakati huyo kupitia wakili wake Gitobu Imanyara akimwandikia barua ya kujibu. Francis Ntalaki anaarifu.
Na kutoka kaunti ya Nakuru ni kwamba mvua zimesababisha mafuriko katika mitaa kadhaa na kulazimu wakazi mitaani humo kuhama. Victor Ogale anakamilisha taarifa hiyo ya Nakuru.
Na katika michezo ni kuwa wasimamizi wa michezo wa judo wamechagua timu mbili zitakazoiwakilisha Kenya katika mashindano ya Afrika Mashariki nchini Burundi mwezi huu na mashindano ya bara Afrika hapo mwakani katika taifa la Mauritius. Tobias Chanji na ripoti zaidi.
Na mpenzi na mtazamaji, kufikia hapo hatuna la ziada ila kuhitimisha taarifa jioni hii. Jina langu ni Mwaluse Meshak.
Nami ni Shukri Osman. Alamsiki.
Alamsiki.